Israeli imekubali kusitisha mashambulizi yake kwa saa kadhaa kaskazini mwa Gaza.
Kaskazini mwa Gaza. Biden amesema kusitishwa kwa mashambulizi hayo ni moja ya hatua katika mwelekeo sahihi, japo ameeleza kwamba hakuna uwezekano wa kusitisha kabisa mapigano. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk ametolea mwito Israel kuheshimu sheria za vita na kuepuka mashambulizi ya kiholela ya raia. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Amman, Turk ameeleza wasiwasi wake kwamba haki za binadamu za Wapalestina zinapuuzwa katika mashambulizi yanayofanywa na Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewasifu wanajeshi wake kwa kile alichokitaja kuwa wanafanya kazi nzuri katika uwanja wa mapambano. Kiongozi huyo amefafanua kuwa kamwe hakutositishwa mapigano bila kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel. Israel ilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya kundi la Hamas baada ya wapiganaji wa kundi hilo kufanya mashambulizi mnamo Oktoba 7 na kuwaua watu 1400, wengi wao wakiwa raia, na kuwachukua mateka karibu watu 240. Israel imeapa kuliangamiza kabisa kundi la Hamas kwa kufanya mashambulizi ya angani na ardhini, mashambulizi ambayo Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imesema yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 10,800, wengi wao wakiwa raia na watoto. Netanyahu ameweka bayana kuwa Israel haina nia ya kuitawala Gaza. Waziri mkuu huyo amekiambia kituo cha televisheni cha Marekani Fox News, na hapa namnukuu, "Hatuna nia ya kuikalia Gaza, lakini tunatafuta njia za kuipa maisha bora ya baadaye," mwisho wa kumnukuu. Wakati hayo akiarifiwa, Uturuki imefanya maandalizi ya kuchukua Wapalestina waliojeruhiwa na watu wenye magonjwa sugu kutoka Gaza hadi kwenye hospitali zake kwa matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya ziara yake nchini Uzbekistan, Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema Uturuki itafanya juhudi kuiongezea Israel shinikizo ili kuhakikisha Wapalestina waliojeruhiwa wanahamishwa kutoka Gaza.
Shukran sana Babu Abdallah kwa ripoti hiyo.